Kwa majina naitwa Felician Mtahengerwa, ni afisa tarafa ya Poli. Wiki iliyopita, I mean wiki hii, nilikuwa na ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na shughuli zote zinazofanyika ndani ya tarafa yangu. Jana nimebahatika kufanya ziara kwenye machinjio ya ng'ombe yaliyopo kata ya Keri, na hali niliyoikuta ilikuwa sio ya kuridhisha sana. Mazingira ni machafu sana ambayo yanaweza kuhatarisha magonjwa mbalimbali. Hakuna miundombinu ya kueleweka, ng'ombe wanachinjwa ovyo ovyo chini, yani na maji wanayooshea, nyinyi wenyewe mmeshuhudia sehemu ilivyo pachafu sana. Kwa hiyo kama kiongozi mwenye dhamana wa tarafa nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Kuanzia leo napoongea hivi, nimefunga na kusitisha shughuli zote za uchinjwaji katika machinjio yaliyopo kata ya Keri, na badala yake niwatake wafanyabiashara wa ng'ombe wapeleke ng'ombe zao katika machinjio ya Arusha Miti. Hii itatusaidia sana kuepusha magonjwa kuliko sisi kuwa chanzo cha magonjwa. Kuwa chanzo cha magonjwa maana yake sisi viongozi kutochukua hatua muhimu ili kuepusha magonjwa mbalimbali. Na hii tunataka wenye dhamana, ikiwa na maana ya halmashauri, wahakikishe wanatengeneza miundombinu imara ambayo inafaa katika uchinjaji wa ng'ombe, na kisha wataendelea na shughuli zao baada ya kuboresha miundombinu hiyo.
Imekuwa ni
Mimi siwezi nikaongelea maafisa tarafa wote, ninachojiongelea ni mimi. Mimi huwa najiamini, wewe mwenyewe unanijua. Maamuzi yangu tangu nilikuwa Arusha mjini ni maamuzi magumu ambayo yanalinda maslahi ya umma. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni mwendelezo ule ule kwamba kila mwenye dhamana ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake vizuri, na sisi viongozi tusije tukasababisha matatizo kwa kutotimiza wajibu wetu. Na kama kiongozi mwenye dhamana, naamua leo kuyafunga machinjio haya ili wenye dhamana husika waweze kufanya marekebisho na hatimaye shughuli za uchinjaji ziweze kuendelea.
Mlipuko wa magonjwa vipi kwa hapo?
Mimi hapa sina zaidi hata ya miezi
Kwa hali ilivyo pale endapo
kwa hali unavyoiona, ikitokea tatizo lolote au mlipuko, yani ni rahisi sana kwa sababu ya yale mazingira yanashawishi nzi wanazagaa ama uchafu yako ovyo ovyo, sehemu za kuchinjia ni chafu. Kwa hiyo ni kinaweza ikawa catalyst ya kueneza magonjwa mbalimbali ya milipuko. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua.